Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uchunguzi wa BBC umebaini kuwa Misri imekuwa ikitumia vibaya kipimo cha kinga mwili kwa wasafiri wa anga na wafanyakazi wa afya, hasa wa virusi vya korona. Madaktari waonya kuwa watoto wengi wataathirika kisaikolojia, kupata kihoro, dhiki na mfadhaiko kutokana na mlipuko wa Beirut wa wiki iliyopita. COVID-19 yateteresha huduma za mpango wa uzazi duniani kwa takriban wanawake milioni 47. Hata hivyo, kampuni moja Uganda yabuni njia mpya ya kutatua tatizo hilo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Uchunguzi wa BBC idhaa ya Kiarabu umegundua kuwa Misri imekuwa ikitumia isivyo sahihi kipimo cha kinga ya mwili kuwapima virusi vya korona abiria wa ndege na wafanyakazi wa afya. Vipimo vya kinga mwilini huonyesha ikiwa watu wamewahi kuambukizwa virusi na sio ikiwa wana virusi wakati wa kupimwa. Shirika la Afya Duniani WHO limezishauri nchi kujielekeza zaidi kutumia vipimo vya PCR vinavyoweza kubaini ikiwa mtu ana virusi. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Mwezi Machi, serikali ya Misri kwa kujigamba ilionyesha mawaziri wakitumia vifaa vipya vya kupimia kinga ya mwili. Misri ilinunua vifaa vya kupimia 250,000 kuwapima abiria wanaorejea nyumbani kutoka nchi ambazo virusi vilikuwa vikisambaa kwa kasi. Kuna aina mbili ya vipimo vya korona. Cha kwanza ni PCR kinachochukua sampuli puani na mdomoni. Hiki kinaonyesha ikiwa una virusi kwa wakati huo. Aina ya pili ya kipimo inahitaji sampuli ya damu. Matokeo huonyesha ikiwa umewahi kuambukizwa virusi. Hiki kinaitwa kipimo cha kinga ya mwili.
أنا شخصيا لمسته من أول shift ليا.
Nimekuwa na wasiwasi kuhusu kipimo hiki tangu zamu yangu ya kwanza kazini.
أول shift ليا.
Daktari huyu aliwahi kufanya kazi uwanja wa ndege Misri. Hatutoi utambulisho wake kwa sababu za kiusalama.
وكنت على طيارة جاية من
Ndege iliyowasili kutoka Milan, Italia. Nilihisi kuwa kipimo hiki hakikuwa sahihi kwa sababu hakuna maana kuwapima abiria 300 na hakuna hata mmoja aliyekutwa na virusi wakati wamewasili kutoka kwenye kiini cha maambukizi.
Shirika la Afya Duniani lilisema namna nzuri ya kugundua virusi si kutumia vipimo vya kinga ya mwili.
Right now, for governments.
Sasa hivi kwa serikali wanahitaji kujikita zaidi kwenye vipimo vya PCR.
Vipimo vya kinga mwilini nchini Misri vililetwa kutoka Canada na bado vinakaguliwa na mamlaka inayoratibu masuala ya afya nchini, ikimaanisha kuwa havijathibitishwa kwa matumizi nchini Canada, lakini vinaweza kuuzwa nje. Mwezi Aprili, Wizara ya Afya ya Misri ilisema wafanyakazi wote wa afya wapimwe kwa kutumia kipimo cha kinga mwilini wanapomaliza muda wao wa kazi kwa siku. Wangepimwa tu kwa kutumia PCR ikiwa wangekutwa wameambukizwa virusi. BBC ilizungumza na daktari anayefanya kazi katika hospitali kubwa nje ya Cairo ambaye amefanyiwa kipimo cha kinga mwilini. Hataki BBC ionyeshe utambulisho wake.
ولما عملنا ال rapid test
Wenzangu wanne na mimi tulifanya vipimo vya haraka na wote hatukuwa na maambukizi.
Lakini siku iliyofuata walisisitiza wapimwe kwa PCR.
وكلنا طلعنا مساحات إيجابية وكلنا كنا مخالطين من أهالينا.
Wote tulikuwa na maambukizi, lakini tumekuwa nyumbani na familia zetu.
يعني أنا مثلا كنت مختلط باثنين إخواتي والوالدي.
Nilikutana na dada zangu wawili na baba yangu.
Familia zao zilikutwa zimeambukizwa na kupelekwa hospitali kwa matibabu. Muungano wa kitabibu Misri, Egyptian Medical Syndicate, chombo kinachowakilisha wafanyakazi wa afya, kiliionya serikali kuwa matumizi mabaya ya vipimo vya kinga mwilini yanasaidia kusambaa kwa virusi.
الحقيقة إن ده اختبار غير كاشف الحقيقة، لأنه له نتائج كاذبة سواء بالسلب أو بالإيجاب كثيرة جدا، فلا يمكن نعتمد عليه في المخالطين من الفريق الطبي.
Hiki ni kipimo kisicho sahihi kwa sababu kinatoa matokeo mengi ya uongo ya maambukizi. Ndiyo maana hatutaki kukitegemea kutambua hali ya wafanyakazi wa huduma za dharura.
Mwezi Juni, Misri iliacha kutumia vipimo vya kinga mwilini katika viwanja vya ndege, lakini ikaendelea kuwapima wafanyakazi wa afya. Wizara ya Afya ya Misri haikujibu maswali ya BBC. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Rais Trump ametangaza makubaliano ya amani baina ya Israel na nchi za Falme ya Kiarabu itakayorejesha hali ya kawaida yenye uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo mawili. Marekani ilisaidia kupatanisha makubaliano hayo ambapo Israel imekubali kusitisha mpango wake tata wa kupanua ujenzi wa baadhi ya sehemu walizolowea kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ni siku ya historia kwao, ila afisa mwandamizi wa Palestina Hanan Ashrawi amekosoa makubaliano hayo. Kamerun imebadili uamuzi wake wa kuruhusu ukataji magogo katika nchi mojawapo ambayo ni nadra kwa misitu yake kutumika, ambapo ni makazi ya sokwe wa kipekee. Ungeruhusu ukataji miti takriban nusu nzima ya msitu wa Ebo nchini humo kufuatia kupingwa na makundi ya kutetea mazingira na jamii mbalimbali. Watoto watatu wenye umri wa miaka 6 na 12 wameuawa kwa shambulio la guruneti kwenye saluni ya kutengeneza nywele karibu na mji mkuu wa kibiashara wa Burundi, Bujumbura. Wengine wanane walijeruhiwa katika mlipuko huo huko Gahahe. Polisi wamesema watu watatu wamekamatwa wakihusishwa na shambulio hilo. Haiko wazi mpaka sasa kama watoto ndio walikuwa walengwa. Madaktari na wataalam wengine nchini Beirut wanasema watoto wa nchini humo wataathiriwa na makovu ya janga la mlipuko uliotokea nchini hadi utu uzimani. Watoto wanaofikia 80,000 wameachwa bila makazi. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF. Watoto wengi bado wamo katika mshtuko mkubwa, na wataalam wameonya kuwa hali inaweza kuwaathiri kisaikolojia, kupata kihoro, dhiki na mfadhaiko. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Huyu ni Yara, msichana wa miaka 4 ambaye hupenda kucheza peke yake. Alikuwa nyumbani na baba yake wakati mlipuko ulipotokea. Mama yake alikuwa ametoka. Ni wiki nzima sasa imepita tangu mlipuko utokee katika bandari ya Beirut, na mapande ya vigae yaliruka na kuathiri uso wake na kumrusha hadi chini ngazini.
قمت صرت صرخ وأقول لهم بدي بنتي بدي بنتي.
Nilianza kupiga kelele, namtaka binti yangu, namtaka binti yangu. Baadhi ya watu wakaniambia yuko salama, wengine wakisema amekufa chini ya kifusi. Namshukuru Mungu sana. Baada ya dakika 5 waliniita, wakaniambia binti yako uso wake umepata jeraha, tukampeleka hospitali kushonwa.
Watoto wengi wamejeruhiwa na wengi wamepitia mengi. Wazazi wamo katika kufikiria hali hii itawaathiri jinsi gani watoto wao hivi sasa na katika miaka inayokuja. Huyu ni Nur, baba yake alimbeba na kumficha chini ya deski nyumbani kwao baada ya kutokea mlipuko. Lama anasema watoto wake hivi sasa hawalali vyumbani mwao na wanaendelea kuuliza kama mlipuko utatokea tena.
أنا أكيد خلص أنا استسلمت.
Nimekata tamaa. Mababu na mabibi zetu wamepitia haya, wazazi wetu na sisi. Kumbukumbu za kutokea mlipuko na milio ya mizinga haiwezi kusahaulika. Tunakumbuka hadi hivi sasa.
أيام لما يصير انفجار أو يصير قصف بعدنا لهلا بنتذكرهم.
Wengi walionusurika watakuwa sehemu ya mkakati wa kiafya, lakini halitakuwa jambo rahisi kuwatenganisha miongoni mwao na wale wenye dalili ambazo zinahitaji tiba ya kisaikolojia. Maombolezi ya wauguzi watano waliofariki kwenye mlipuko, Dr. Eli Karam anasema mlipuko umeongeza zaidi athari za kuanguka kwa uchumi na ugonjwa wa COVID-19, hali ambayo itawaathiri wazazi na watoto wao pia.
The brain does not forget. You know, life is not safe.
Ubongo hausahau. Ubongo unasema wow, maisha siyo salama. Mbali na tatizo hili, kutakuwa na ongezeko kubwa la huzuni na mfadhaiko, na kwa watoto kutakuwa na mhemko wa ghafla na maudhiko.
And irritability.
Lakini anasema wazazi waangalie kwa makini dalili zozote muhimu, na kama dalili hizo zinazidi kuwa mbaya katika kipindi cha wiki moja au hupungua lakini bado zingaliko. Lakini wazazi watakuwa na mengi mikononi mwao na fikra zisizokwisha. Shule zilikuwa zifunguliwe hivi karibuni nchini Beirut, lakini mlipuko ndio umesababisha uharibifu wa shule nyingi. Suluma Kasim, BBC.
Na kwa taarifa tu, kwa sasa unaweza kutupata mubashara moja kwa moja kupitia YouTube sawa na washirika wetu katika nchi mbalimbali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee nchini India ambapo sasa ina idadi kubwa zaidi ya vifo kutokana na virusi vya korona kushinda Uingereza, ikiwa ni zaidi ya 47,000. Taifa hilo la kusini mwa Asia ni la nne kwa idadi ya vifo duniani baada ya Marekani, Brazil na Mexico. Na wataalam wanaonya itakuwa vigumu kutambua wimbi la pili litakuwa lini. Alex Muridhi na taarifa hiyo.
Ni kati ya mahekalu tajiri zaidi kusini mwa India, na hapa gharama imekuwa kubwa sana tangu miezi miwili iliyopita madhabahu ya Tirumala Tirupati kufunguliwa tena baada ya hatua kutotoka nje. Lakini licha ya masharti makali, wafanyakazi wasiopungua 740 wamepatikana kuwa na virusi vya korona. Watu watatu wamekufa ikiwa ni pamoja na kuhani. Hekalu hili bado liko wazi licha ya mlipuko huu na maeneo ya kuabudu yakianza kuwapokea wageni tena. Huku nchi ikianza kulegeza masharti, masoko yamejaa watu na shughuli nyingi barabarani. Lakini pia ndiyo ilivyo katika makaburi, vifo vya korona vikiendelea kuzidi. India imeipita Uingereza sasa, na kwa idadi ya vifo imo katika nafasi ya 4 duniani. Katika nchi yenye watu bilioni 1.3, hii bado ni idadi ndogo ya vifo, lakini kwa kila familia kumpoteza jamaa, uchungu mpya huzuka. Zaidi ya madaktari 200 wamekufa kutokana na virusi hivi, akiwemo daktari mwenye umri mdogo zaidi, umri wa miaka 27, Joginda Chaudhari, akionekana hapa katika ukuta mkuu wa Uchina. Baba yake Joginda, ambaye ni mkulima, alikopa fedha kumwezesha mwanawe kusomea udaktari nje ya nchi.
Mwanangu hakuwa na uoga kabisa alipokuwa kazini wakati wa COVID, akiifanya kazi yake kwa bidii na hatukuwaza kuwa hatoishi. Alikuwa shujaa dhidi ya COVID.
Na katika vita dhidi ya COVID nchini India, hawa ndio wanajeshi wa nchi kavu, jeshi la wafanyakazi wa kike wa afya, wakitembelea mitaa, mabanda na vijiji. Maelfu hivi majuzi walifanya maandamano wakitaka mavazi bora zaidi ya kinga na mishahara. Kazi yao ya kufuatia maambukizi yalipo ni muhimu na kuyatambua. Ikilinganishwa na nchi nyingine, idadi ya kuwapima watu nchini India ni ya chini.
Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameyataka majimbo nchini kuzidisha juhudi za kuwapima watu ili kuzuia maambukizi kuzidi.
It's very difficult to say what the trajectory of the epidemic will look like here in India.
Ni vigumu sana kujua hali ya mlipuko huu itakuwa vipi hapa nchini India.
There are some studies that have showed that
Kuna utafiti ambao unaonyesha baadhi ya maeneo fulani watu tayari wameathiriwa kwa virusi na kwa kiasi fulani wana kinga, ikimaanisha kwamba hatua ya kukosa kuenea kwa haraka kwa maambukizi huenda ikawa ni mapema na wala sio baadaye.
population in some areas may have already been exposed to the virus and therefore have some level of immunity, meaning that the could come sooner rather than later.
Kuzuia kuenea kwa COVID-19 katika nchi hii yenye idadi kubwa ya watu ni changamoto. Bado haijulikani nchini India ikiwa kipindi kibaya zaidi kimepita. Alex Mureithi, BBC.
Wakazi wa eneo la Afrika Mashariki hususan Tanzania na Kenya wamekuwa wakisimulia tetemeko lililotokea jana usiku. Tetemeko hilo limetikisa eneo la pwani ya Tanzania, lakini mtikisiko wake pia umefika hadi Arusha, Mombasa na Nairobi. Hakuna madhara yoyote ambayo yameripotiwa. Kwa mujibu wa wataalam wa mitetemeko, tetemeko hili lilitokea baharini ni kubwa kuwahi kutokea katika eneo hili tangu mwaka 2016. Tetemeko hili limetajwa kuwa na ukubwa wa vipimo vya Richter 5.9. Inadhaniwa kuwa athari ingeweza kuwa kubwa iwapo tetemeko hili lingetokea nchi kavu. Mwaka 2016 tetemeko kama hili lilitokea kaskazini magharibi mwa Tanzania na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 17. Wakazi wa Afrika Mashariki wanazungumzia tetemeko la jana liliwakuta wapi?
Saa 2 hivi nilikuwa na check movie with my family. Sasa ghafla nikashtuka kama mbona natingishika. Sasa wakati na process kidogo, sijauliza wenzangu, nikasikia sasa ile ya pili ndo ilikuwa kubwa sana, nikawa yani natingishika, kila mtu naona anatingishika. Kulikuwa kuna sahani zimewekwa juu ya meza dining pale, nao zikawa sasa zinatingishika. Sasa ndo kashtuka, akasema hili ndo tetemeko ama ni vipi?
Jana nimekaa sitting room kwenye kochi yangu, nilikuwa nakaa naangalia TV, mara kidogo nasikia kochi inazunguka inazunguka, sikuelewa ni nini, ikanishtua tu kidogo, ndo nikainuka nikauliza mamangu kuna nini naendelea, akaniambia hakuna kitu, because yeye hakusikia, mimi ndo ambaye nilikaa pale nikasikia.
Mimi basi tetemeko kuhusu wajana ule, mimi nikawa vile nipo nyumbani, afu basi baadaye nikajisikia vile nende chooni. Vile basi mimi kaenda chooni, nikakutana hivi kama vile chooni vile kuzama chinazama chini. Sasa mimi nikaanza kushangaa, au kama vile ni chooni kwa sababu chinazama chini. Kwa mwisho wa siku nikasikia vi, lakini nikashangaa uko nyingi kuna makelele kila mmoja mzazi amtafuta vi mtoto wake. Mimi kila kushangaa, hii ni nini? Mwisho wa siku baada nani mimi nani kujimalizia pale pale hivi nikavaa nguo zangu natoka nje nikakuta kila mmoja vi anaongea kuhusu mtetemeko. Tetemeko vi ni hali mbaya.
Sasa ilikuwa mimi niko kwa nyumba nimekaa kwa kochi nasoma, mara kidogo hivi nikasikia kiti, ile kiti nimeketea inatetemeka kidogo. Nikiangalia hivi naona meza kidogo pia zinatingisika hivi. Nikashtuka mwanzo. Nikauliza watu nyumbani, oh jamaa mmesikia hiyo? Wao pia wakasema wamesikia. Mara majirani pia nao wakajitokeza wakaanza kuongelea kuhusu hiyo kitu. Lakini haikuwa na nguvu sana, hakuna kitu iliharibika.
Ni baadhi ya wakazi hao wa Kenya na Tanzania. Na sasa tuungane na mtaalamu wa jiolojia Profesa Fulbert Namwamba moja kwa moja kutoka Marekani. Karibu sana Profesa. Kwa nini kwa maoni yako unahisi wataalam hawakuweza kutabiri mapema tetemeko hilo?
Kutabiri kwenyewe, ikiwa nchi kavu huwepo na volcano, huweko na mitetemeko midogo inayokuja siku mbili awali, lakini hili tetemeko lilikuwa baharini, na ukiangalia kitovu pale kilikuwa kilomita 10, ni kusema kuwa ishara zake hazingeweza kuonekana waziwazi.
Tetemeko limetokea baharini na wengi walikuwa na hofu labda ndo tsunami, lakini inavyoonekana bahati nzuri haikuwa hivyo, si ndio?
Ndiyo sababu haikuwa kwenye mpaka wa kile naita gandunia tectonic plate. Kwa hivyo haikuwa kwa mpaka wa tectonic boundary, kwa hivyo haikuwa na athari kubwa.
Nini hasa tukizungumzia matetemeko ya ardhi, nini husababisha mitetemeko ya ardhi?
Mitetemeko ya ardhi ni kuwa dunia imekatika katika kwa vipande ambavyo huwa naiviita gandunia or tectonic plates kwa Kiingereza, na huwa zinasonga saa yote, na kukiwa na msongamano baada ya Kuweka shinikizo, shinikizo hilo likikatika, ile gandunia inarukaruka au inasonga. Lakini pale sasa hii ilitokea haikuwa pale kwenye mpaka, kwa hivyo athari yake ni kidogo zaidi ya zile za kawaida.
Profesa, watu wengi hasa maeneo ya Afrika labda tunaweza tukasema hawafahamu hasa cha kufanya mara linapotokea tetemeko. Wafanye nini? Mambo gani makuu ya kuzingatia?
Ya kuzingatia la kwanza ni kila mtu awe anasikiliza redio. Vijana wengi siku hizi huwa wanasikiliza muziki na vichekesho na tafrija, lakini watu hawafuati matangazo ya serikali kutoka kwa redio. Kwa hivyo la kwanza watu wawe masikio kusikia kinachoendelea. Pili, maagizo ya serikali ikitoka inabidi wafuatilie. Tatu, tetemeko la kwanza likitokea hutakiwi kukimbia, unatulia pale ulipo kwanza mpaka wimbi la pili likija la tetemeko la pili likishapita, ndivyo utoke polepole na kwa upole, ujipange unakoenda, na sio kukimbia mahali katikati, uangalie mjengo usije ukakuangukia.
Shukran sana, shukran sana kwa elimu hiyo. Bila shaka watu watakuwa wameelimika. Ni Profesa Fulbert Namwamba huyo mtaalam wa jiolojia akiwa Maryland nchini Marekani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na kukumbusha tu sasa unaweza kutupata pia mubashara moja kwa moja kupitia YouTube sawa na washirika wetu katika nchi mbalimbali. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Inakadiriwa kuwa wanawake milioni 47 duniani huenda wakakosa kupata huduma za mpango wa uzazi ikiwa vizuizi vilivyoko sasa vya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 vitazidi kuweko kwa miezi 6 zaidi. Hii ni kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA. Lakini kuna kampuni moja inayochipuka ambayo imebuni njia mpya ya kuhakikisha upatikanaji wa mbinu za kupanga uzazi pamoja na mahitaji ya afya uzazi kwa wakazi wa Kampala na viunga vyake. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Wanjiru Brenda ananunua dawa za uzazi wa mpango kwa kutumia simu yake. Masharti ya kutotoka nje yamekuwa kizuizi kwake kupata bidhaa hizi.
Imekuwa vigumu sana kwa wanawake kwenda maeneo wanapopata dawa zao, na wakati mwingine maduka hayo ya dawa huwa yamefungwa.
Ingawa vituo vya afya bado viko wazi na watu wanaweza kupata huduma za kawaida za afya, wengi wanahofia kwenda kwa kuogopa kuambukizwa virusi vya korona. Lakini programu tumishi moja iliyoanzishwa jijini Kampala inajaribu kuziba pengo hilo. Pamoja na kuwa teksi pia inatoa huduma za kuwapelekea wateja mahitaji yao ya uzazi wa mpango, vifaa vya kupima ikiwa mtu ana virusi vya ukimwi na taulo za hedhi. Kupitia programu tumishi hiyo, watumiaji wanaweza kutambua maduka ya kuuza dawa yaliyo hadi umbali wa kilomita 7. Kisha itampa dereva wa bodaboda aliye karibu agizo la kukusanya bidhaa hiyo.
Nikipata ujumbe tu na kwenda kwenye duka la dawa, namwonyesha muuza duka ujumbe, alafu ananikabidhi dawa nizipeleke kwa mteja. Hili limetuongezea kipato sana kwa sababu tunatoza kiwango kile kile sawa na kubeba abiria.
Naye nga kyatuyamba nnyo, kyatwongerako emirimu.
Inakadiriwa kuwa wakati huu wa kusalia ndani, karibu 20% ya wanawake nchini Uganda hawajatumia njia za uzazi wa mpango. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA pia linatumia huduma za bodaboda ili kufikia vikundi vilivyo katika hatari wakati huu wa janga la korona. Tumezungumza na mwanamke mmoja ambaye ni kahaba na hakutaka kutambulishwa. Naye amepokea mipira ya kondomu yanayotolewa bure.
Ni wakati mgumu kwa sababu wasichana wengi wamepata ujauzito ambao hawakuupanga wakati huu wa korona. Kwa mfano, mwanamume atakulipa $2 peke yake ili alale na wewe, na kwa sababu unahitaji pesa utakubali licha ya kuwa huna mbinu ya kupanga uzazi.
Nancy ambaye ni muuguzi ana wasiwasi kwamba kipaumbele kimepewa kuwalinda watu wasiambukizwe na ugonjwa wa COVID-19 bila kuzingatia athari yake kwa huduma za afya.
Tunapata ripoti nyingi za mimba zisizopangwa na pia idadi ya maambukizi ya ukimwi yanayoongezeka. Wasiwasi wangu ni kwamba serikali inashughulikia na COVID-19 pekee, lakini itafika wakati tutajikuta katika hali mbaya.
Uwezo wa kununua dawa za mpango wa uzazi kupitia programu tumishi na pia mtandaoni inaweza kuwa suluhu ya muda mrefu la kukabiliana na unyanyapaa ambao huwa ni kikwazo kingine cha upatikanaji dawa hizi.
Very many people are not yet used to the fact that buying condoms is a normal thing.
Tunaishi katika nyakati ambazo watu huchukulia kama mtu wa ajabu ukinunua vitu kama mipira ya kondomu.
We are living in a world where people would look at you as an outcast buying commodities like condoms.
Ili kukabiliana na unyanyapaa, huu uvumbuzi ni mwamko mpya.
So to address issues like stigma is very important. It's a very nice innovation.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na mpaka hapo tumefika mwisho. Mlale unono. Mimi ni Zuhra Yunus.